Hali gani mtazamaji wa Azam UTV, karibu katika Kidani siku ya leo. Kama ilivyo ada, jina langu ni Sauda Hussein, nikiendelea kumwangalia mwanamke na yale yote ambayo anayafanya katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri katika maisha yake. Na leo basi nimemtembelea Narita Kiluwa. Ni msichana mdogo sana, lakini anafanya mambo makubwa katika kuhakikisha kwamba anawasaidia wanawake wengine katika jamii yetu ili waweze kunyanyuka. Usiondoke katika runinga yako kwa sababu kuna mambo mengi sana na fursa nyingi sana ambazo anazo kwa wewe mwanamke ambaye unaniangalia, hata mwanaume ambaye unaniangalia, ili uweze kunufaika na kile ambacho yeye anakifanya katika jamii. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Aha, ni aina gani ya wanawake ambao unawasaidia na vigezo na masharti ni vipi?
Aina ya wanawake waliokuwa mimi nawasaidia ni wanawake wale wasiojiweza kiupato au wasiokuwa na mitaji niseme. Kwa hiyo mimi ninawakuta wao kwa aina tofauti, kwa sababu mwanzoni nilikuwa na watu tunakuwa tuko pamoja, sema kwa kuombana, mtu anakuomba leo 100, kesho anakuomba 10,000, lakini hata kama ukampa unakuwa bado hujamsaidia. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria ili kuweza kuwasaidia hawa wenzangu nifanye nini. Na kingine kwamba naona kuna vijana wengi siku hizi, wanawake wengi wameona fursa kubwa ya kuweza au kufika wanapopataka ni kuchukua vilivyokuwa sio vyao. Nikiongea hivyo kama kwenda kutembea na wanaume waliokuwa mwazidi umri, ili mradi tu wafikie malengo yao, lakini kile sio chao, kwa sababu inakuwa tayari mwanaume ashajipanga, anamwachia mke wake vyote, hela ya kula, shule, magari na kila kitu, chombeza ndo anakuletea wewe. Kwa hiyo nikaamua niandae mfumo mzuri wa kuwakuta vijana wenzangu waliokuwa wapo hali ya chini na hata waliokuwa hali ya juu kama watakuwa na mahitaji. Siku hizi kuna makundi mengi sana ya WhatsApp, mengi mno. Kwa hiyo kama mimi sina makundi ya WhatsApp, lakini na mama zangu waliokuwa wako ndani ya makundi hayo ya fursa ya nini iliyokuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati naliandaa hili jambo langu kwanza kama nikiongelea nikikaa na wazazi wangu, babangu alilipinga, alisema kwamba no, haitowezekana. Lakini baadaye alikuja akaniambia hii kitu inawezekana, lakini tuifanyaje? Tukaitengeneza kama kukutana na kina mama wengi, iliyokuwa mama wengi waliitwa kwa kutumia hiyo mitandao ya WhatsApp. Waliitwa wengi, tukakutana nao, ilikuwa makumbusho. Na walivyotoka pale akina mama ikawa kama tell a friend to tell the friend. Kwa hiyo walivyotoka pale walienda kuambia na mama wenzao. Baada ya hapo basi nilijikuta ninakutana na akina mama wa kila aina. Na kwa sababu katika ile jambo langu mimi nashirikiana na bank iliyokuwa kule benki, napo akienda wanaambiwa wanaweza kuja huko. Wamama na vijana wenzangu nawasaidia mikopo ya mashine. Mikopo ya mashine iliyokuwa mashine ndogo ndogo, sio mashine kubwa kubwa kwamba mpaka atafute ardhi aeke. Ni mashine ndogo ndogo tu kwamba kama hata ana sehemu yake nyuma ya nyumba yake ana uwezo wa kufanya, kwa sababu inakuwa sio mashine ya kutoa moshi au ya kupiga kelele, kwamba hatomsumbua mtu. Lakini akafanya production, na kama ya production yake ni ya kuhusu TBS, wakaipenda na wakaipitisha kwamba ni bidhaa nzuri.
Vigezo ni vipi sasa katika kumsaidia mwanamke huyo na masharti yakoje?
Ili niweze kukupa mkopo wangu wa mashine, cha kwanza ningependelea mtu awe na kitambulisho cha NIDA, na ukiacha kitambulisho cha NIDA, kikubwa ninachokipenda ni barua ya serikali ya mtaa, kwa sababu kitambulisho cha NIDA kina thamani kubwa kuliko hata nikimwambia mtu anigeie nyumba au anipe kiwanja. Na kwa nini nimefanya hivyo? Sio kila mtu ana nyumba, sio kila mtu ana kiwanja. Wachache sana wanakuwa na nyumba na viwanja. Kwa hiyo ukifanya kusema nikupe mkopo unipe nyumba, mwisho wa siku huna nyumba. Unaona ma document nyingi zinakuwa feki. Kwa hiyo mimi nikafikiria nikaona nichukue tu kitambulisho cha taifa kiliokuwa ni kitambulisho cha NIDA na barua ya serikali ya mtaa.
Inapotokea sasa ameshindwa kurudisha hizo mashine ama kurudisha hiyo pesa, nini hasa mnafanya? Ananyang'anywa? Na vipi kuhusiana na mali ghafi, mnawasaidia pia?
Kuna wengine wanatafuta wenyewe. Kama kwa raw material, mimi mtu niliopata ni watu tu wanaotaka mashine za mifuko iliyokuwa mimi ndo nitaleta hapa. Serikali ya sasa hivi wametaka materials yaliyokuwa kama mifuko inaitwa GSM 14. Kwa hiyo ile GSM 14 nitaileta mimi mwenyewe hapa, nitawauzia kwa wale wanaotaka mifuko, mashine za mifuko. Lakini kwa wengine sijawasikia. Na kuna mtu mmoja anataka kutengeneza steel wire. Yule kaomba, kwa sababu sisi kwetu tunatengeneza nondo, zile waya nyembamba tunakuwa nazo sana, na ule uchafu unaweza kutengeneza steel wire unaotoka kwenye nondo.
Kwa hiyo ametuomba kwamba tu tunamuuzia. Nimepata watu kama hao wawili. Lakini kama itatokea na mwingine anakuwa anahitaji sisi ndio tumpe yeye, tutampa pia. Mashine yangu mimi kwanza sitomkabidhi mtu mpaka nikaifunge mwenyewe. Sitompa kwamba aje mtu amfungie yeye kwa sababu sijui huyo fundi katokea wapi. Nitataka mimi mwenyewe niifunge ile mashine cha kwanza, na cha pili nitakuwa naifuatilia ile mashine kila baada ya muda. Service tutaifanya sisi wenyewe, waliokuwa ndani na nje, yaani waliokuwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, service tutaifanya wenyewe. Na pili, tunafanya biashara kirafiki kwamba usishindwe ukashindwa kuja kutuambia. Pale utaposhindwa tuambie ili tujue tunafanyaje. Yaani rudi kwetu tuambie, jamani nimechukua mashine lakini sasa hivi hali yangu ngumu. Kwa hiyo hebu sijui nifanye nini hapa, imekuwa hivi. Kwa hiyo tunakusaidia kwa sababu ndio maana tunasema mtu mwingine anasema labda ameanza na chupa yake nyekundu, anang'ang'ania hiyo nyekundu, kumbe angebadilisha watu wangependa ule ubadilishaji. Kwa hiyo kwamba tutamsaidia kumweka awe more advance, ajue kwamba afanye nini, sasa hivi anatakiwa afanye kitu gani. Tunahitaji urafiki na wateja wetu. Ndio maana hatutaki mwisho wetu uwe hapa, tunataka mwisho wetu uwe endelevu. Wao wawe na sisi, sisi tuwe na wao. Kwa hiyo hata kushindwa kwake atuambie, sio kutokutupokelea simu au kutukatia, maana mtu kwa unamdai ukimpigia anakata simu. Hile sio solution. Lakini marejesho yetu sisi tumeweka pasenti ya 14. Percentage yetu sisi ya kurudisha, kwa sababu kwanza mkopo wetu hauna riba. Ukichukua mashine ya milioni 1 utarudisha milioni 1. Kwa hiyo tumeweka pasenti yetu sisi ni 14. Although kwamba tunajaribu hata tuishushe chini kidogo, kwa sababu kama pasenti ya 14 kwa milioni 10 inabidi arudishe milioni 1 na laki 4. Sasa milioni 1 na laki 4, mwingine aliyokuwa labda anaanza biashara na biashara yake ni ndogo, inaweza ikawa ngumu kidogo. Kwa hiyo tunatafuta tuweke hata kidogo iwe chini ili kwamba kila mmoja aweze kurudisha ule mkopo kwa muda ule unaotakiwa.
Wengine wanatamani kuingia, unataka watu wa aina gani, wanawake wa aina gani ambao wajitokeze kwako? Ni vigezo gani hasa utaviangalia kumpokea mtu?
Ningependa nipate wanawake waliokuwa ni wafanyabiashara na wenye uthubutu na wenye kutamani kufikia malengo yao. Maana sio kila mtu anataka awe mtu fulani. Kuna mwingine kwamba anapenda tu, yani alipo ameridhika. Lakini ningependa nipate watu wanaopenda miamko ili tuweze kushirikiana kwa pamoja mimi na wao kwenye kusukuma ili gurudumu la Wanawake Tunaweza na Tanzania ya Viwanda. Baada ya kina mama kutengeneza, baada ya siku hapa au mashine na wao kutengeneza bidhaa zao, sisi hatutokuwa na kuweza kuwatafutia masoko. Wapo watakaopata masoko yanategemea na bidhaa watazokuwa wanazitoa, na wapo wengine labda hatutoweza kuwatafutia masoko. Kwa hiyo wapo watu tutowapa na wapo waliokuwa hatutoweza kuwapa, kwa sababu inategemea na product unayoitoa.
Kuna project nyingine ambayo inaitwa Wanawake na Walemavu. Ni aina gani ya walemavu na kwa nini uliamua kufanya project hiyo?
Maisha na walemavu, kwanza hii kitu nililetewa na mama yangu mmoja aliyokuwa yeye amemlea mtoto aliyokuwa mlemavu miaka 26 wa kiume. Kamlea kwa kumlisha, kumuogesha na kumvesha miaka 26. Kwa hiyo yule mzazi wangu alikuwa ananihadisia yeye alivyopitia, na si mtoto wake mmoja, maana mtoto wake wa pili naye akaja kugundua kwamba hasikii. Yes. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa hawezi, atembei, haongei wala hafanyi chochote. Wa pili ye hasikii, lakini anatembea na anaweza, yani ana move, anafanya kila kitu mwenyewe, sema hasikii. Kwa hiyo ile baada ya kunielewesha kwa kina, nikakaa chini nikafikiria, nikasema huyu mama yangu ana kila kitu, ndio maana anaweza kuwalea hawa. Lakini je, kuna wengine wako huko barabarani wanajua hata wafanye nini ili waweze kulea watoto wao waliokuwa hawana chochote, yaani hawana uwezo wa kujimudu watoto kama watoto. Na akaniambiaga hata alifikiriaga hata amtoe yule mtoto kwenye historia tu. Kwa hiyo baada ya hapo tulianza kuongea tu na wamama hawa wa tunaokutana nao tu katika jamii. Mwingine anakuambia mimi nilitumia sana dawa za kienyeji, mwingine anakuambia sijui nini, lakini mwisho wa siku mtoto wangu hakupona.
Baada ya hapo, yule anti yangu yeye hukutana na wale watu sehemu moja pale inaitwa Muhimbili, wanafanyiwa mazoezi watoto waliokuwa walemavu. Kwa hiyo pale ndo tuliweza kuongea na wale wamama, then tukawaita kwa pamoja na kuongea nao na kuweza kuambia kwamba waganga sio suluhu ya wao kupata watoto wao kupona. Waganga ni waongo, na kuweza kutafuta njia ya kuwasaidia, kwa sababu wamama wengi tulikuwa tukiongea nao wanakuambia mimi nimetelekezwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ile siku niliwaambia kwamba sio kwamba kwa kuwa umezaa mlemavu, kutelekezwa kupo tu, wewe uzae mzima hata uzae mlemavu. Mwanaume akiamua kuondoka anaondoka. Cha muhimu wewe kama mwanamke jiulize, nafanya nini kwa ajili ya familia yangu? Nataka malengo gani nifikie kumlea mtoto wangu? Na mtoto akiwa mlemavu ukimzaa, akiwa mzima ni baraka Mungu amekupa, sio kuwatupa. Kwa hiyo nilieka hivyo na tukaanza, na baada ya kuanza pia kwa wale akina mama tukawaandalia kwamba tunataka wafanye kazi ya pamoja iliyokuwa tumwachia kama homework, waseme wanataka nini. Kama taasisi tutawapa viwanda watapokuwa watazalisha na bidhaa zao tutaziuza na pesa zao tutawapa, ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kulea watoto. Hii taasisi inasimamiwa na huyo anti yangu aliyokuwa yeye amezaa mtoto aliyokuwa na ulemavu miaka 26, lakini bahati mzuri ameoa.
Ameoa.
Yes, ni mlemavu lakini tumemwozesha, ilikuwa tarehe 2 mwezi huu wa 8.
Kama mwanamke unagawaje muda wako ukizingatiwa wewe ni mkurugenzi wa kiwanda cha Kiluwa, lakini at the same time unadeal na project za wanawake?
Mimi nikiwa kama mkurugenzi wa Kiluwa Group, kwa sababu kwanza nahitajika Mlandizi iliyokuwa ni kiwanda chetu cha nondo, nahitajika mjini iliyokuwa hapa mjini ni kama sehemu ya kukusanya oda, iliyokuwa mimi nikaja na vitu vingine ndani yake, iliyokuwa ndani yake nikaja kwenye hizi projects za kina mama. Muda wangu na ukita kwa wiki moja nakuwa mjini, wiki moja nakuwa niko shamba. Lakini na hapa kwa sababu ni ofisini kwangu, basi nasimamia, nasimama, nafanya kazi zangu za hapa kwa muda fulani, ikifika muda fulani naingia nafanya kazi zangu fulani. Na kama kwa kutoka ofisini kwangu mimi muda mwingine hutoka hata saa 4.
Okay.
Yes, saa 4 usiku.
Changamoto zipi sasa ambazo unakumbana nazo? Unajua, okay, ni kitu unapenda, ulitamani kuwasaidia wanawake, lakini kuna changamoto za hapa na pale kama mtoto wa kike, lakini pia kama mkurugenzi, lakini pia kama dada anayetaka kuwasaidia kina mama.
Changamoto zangu mimi ninazozipata nikija kwenye upande wa kina mama, si kila mwanamke anaelewa. Si wote wanaelewa, kwa sababu meza nikasema nawapa viwanda, lakini wakaja hapa wanakuambia tunataka pesa. Unaona, yani mtu mimi nimeongea hiki, yeye anakiona hiki. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa mimi kwenye hii kuwasaidia kina mama ni uelewa wa kina mama, kwamba mimi nawakuta wao kwa kuwakabidhi viwanda, na nafanya hivyo kwa maana kwamba nataka wasaidike. Lakini ukiacha hivyo hawawezi kusaidika, pesa haiwezi kumsaidia mtu. Pesa ndo maana hata benki wanazowapa mikopo watu kwa pesa wanashindagwa kurudisha marejesho, kwa sababu mwisho wa siku ukiwapa pesa wanaenda kufanyia matumizi yaliyokuwa yako nje ya kitu wao walitaka. Kwa hiyo ukimkabidhi mashine tumizi lazima afanye kazi na ile mashine ili aweze kunipa. Kwa hiyo changamoto yangu ni akina mama tu hawanielewi. Nikiwa naongea hivi wao wanaelewa hivi, lakini sina changamoto kubwa na vingine kwa kuwa nimevizoea. Kwa hiyo kwangu hata sio changamoto.
Mikakati ikoje saizi sasa katika kumsaidia mwanamke wa ambaye yuko tofauti na hapa Dar es Salaam huko mikoani? Plan zenu zikoje?
Malengo yangu ni kwamba nasaidia leo, naanza kwa watu waliokuwa Dar es Salaam kwa sasa hivi, lakini baadaye nitatoka sehemu moja na kwenda nyingine. Kama sasa hivi tumeona kama Arusha kuna mahitaji makubwa sana. Watu wa Arusha ni wengi wanaonipigia simu wakiwa wanahitaji mashine. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nitatoka, nitaenda. Au kwenye Instagram yangu kuna kama kuhusu ile kina mama walemavu, kuna mtu uliona aliniambia huku Mtwara kuna watu wapo walemavu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mwisho wa siku lazima nitatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sasa hivi wanawake tulioko, kwanza idadi ya wanawake tu wanaotaka mashine ni almost 5,000. Tuliwapata tena kwa mara moja. Iliyoko wale 5,000 sijawajumlisha na wenzao wa sasa hivi waliotokea. Hiyo idadi yetu ni kubwa sana. Kuna wa vikundi, kuna waliokuwa sio watu wa vikundi. Yes. Kwa idadi yetu ya mahitaji kwa wanawake ni kubwa sana. Wako wengi mno.
Ushauri wako kwa kina mama ambao wengine wangependa kujiunga na Hiyo opportunity ambayo umetoa, lakini pia wengine ambao hawajui nini cha kufanya, lakini pia wengine ambao wanachanganya mambo, wanaweza kufanya biashara zaidi ya 100 kama Sauda. Okay, ushauri wote kwa pamoja.
Biashara inahitaji uvumilivu kama alivyo mume. Ukiwa kama mwanamke kuna changamoto nyingi unazipata kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo zile changamoto unavozibeba, ibebe na biashara. Biashara si rahisi. Ukiiona biashara ngumu, basi utabadilisha biashara kila siku. Tulia na biashara yako, ivumilie biashara yako, maana naamini kuna muda inaenda, kuna muda haiendi. Hiyo ndo dunia na hiyo ndo biashara. Ndio maana nikafananisha na mume, kwa sababu kuna muda mnacheka, kuna muda mnagombana. Kwa hiyo wavumilie biashara zao wanazofanya, na kwa hiki nilichowaletea mimi, tuungane mkono. Mimi naamini akina mama tunaweza, lakini akina mama tumebweteka, akina mama tunapenda kupewa. Akina mama tusipewe, huu muda wa kupewa kwetu umekwisha. Sasa hivi tusimame imara wenyewe. Akina mama tunapata matatizo sana waume zetu wakiwa wamefariki. Na kwa nini tunapata matatizo? Kwa sababu tumezoea tukae baba fulani anipe. Kwa hiyo ile kitu baba fulani anipe inakuja inatudestroy. Kesho baba yule amekufa, watoto wanaenda kujiuza. Kesho baba hayupo, watoto wanakuwa hawajui cha kufanya. Kwa hiyo akina mama tuamke, tujitume, tusimame na tuseme wanawake tunaweza. Na kwenye kuweza kwetu kweli kile jambo tulifanye ili tuweze kufikia malengo yetu na uthubutu wetu uweze kufika kwenye jamii. Kwa sababu leo uko ndani unasubiria kupewa, lakini kesho yule anayokupa hayupo. Fikiria mwanao alishazoea kutumia matumizi ya milioni 1 100,000 itakuwaje? Atampa nani ikiwa kama mama umekaa ndani? Kwa hiyo cha muhimu wanawake waliokuwa ndani ya ndoa na tusiokuwa ndani ya ndoa, tujielimishe kutafuta vyetu, tuwe kidogo wa binafsi. Hakuna raha kama kuwa mbinafsi. Mimi binafsi ni mbinafsi. Mimi ni mbinafsi sana sana. Sipendi kuona tu kwamba kila siku mtu ananihadisia eti mimi nimeingiza milioni 10. Yaani kwa nini tuwaache watu wahadisie? Yaani kila siku unaacha mume tu anakuhadisia. No, kuna muda muache akuhadisie, lakini na wewe pia ukiwa unajisaidia mwenyewe kwamba na mimi pia mume wangu jana niliingiza milioni 10. Nyumba inapendeza, mapenzi yanazidi na tunajikuta tunaheshimika. Kwa sababu tunalalamika sana wanawake hatuheshimiki. Kumbe hapana, ninyi mmezoea kupewa, hiyo ndo shida. Kama siku hizo wamama wengi wanalalamika waume zao wanaenda kwa watu wanaojiweza. Kwa nini wewe usijiweze? Kwa nini wewe usitafute? Kwa hiyo kikubwa kwamba tutafute. Lakini kwangu mimi naweza nikasema nilizaliwa wakati tuko kwenye maisha yaliyokuwa tofauti sana. Mimi najua shida, najua changamoto ni tofauti sana na wengine wanazaliwa wanavikuta mpaka wanafikia wanakuwa. Kwa hiyo changamoto ya kujua watu wanateseka vipi huwezi jua, lakini mimi kwa sababu nimetokea mbali, nimetokea mbali sana na sijatokea tu kwamba vup nikawa hivi. Tumehangaika sana, tumeteseka sana na wazazi wangu, nikiongelea ni mama na baba, na mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo ndio maana kuna muda lazima nirudi nijiangalie mimi, niwaangalie na wenzangu. Na kwenye kuangalia wenzangu ndo pale utapowasaidia wenzio, kwamba mimi leo niko hapa lakini wenzangu wanatamani lakini wanakwama kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Lakini sasa kwa wenzangu wengine sijui, kwa sababu kila mmoja anapitia mambo yake, kila mmoja ana njia zake za kumfikisha alipofika. Ongeza bei, wewe unaniambia mbona juzi uliniambia milioni 5 Naima.
Moja ya vitu alivyoamua kufanya Naima ni kuwapa madarasa ya ujasiriamali wale wote waliojitokeza kutaka kuchukua mikopo ya aina mbalimbali ili kuweza kupambanua ni aina gani ya mikopo itawafaa kulingana na biashara ambazo wangependa kuzifanya, hasara na faida zitokanazo na biashara hizo, kuliko kukimbilia mikopo ambayo inaweza kuongezea ugumu wa maisha.
Kwa sababu mimi nawahitaji nyinyi na nyinyi mnanihitaji mimi, ndio maana mimi nachukua oda zenu, mimi najifanya mjinga. Unajua wanasema ukitaka jishushe. Kwa hiyo mimi nahitaji, ndio maana naenda nachukua, nitatumia pesa yangu, nitaleta mzigo, mtaponiitika Allah, amtoniitika basi fadhilillahi, atakuja ndio huyo huyo, asiokuja basi.
Na leo ninakuletea nukuu. Hakuna zana ya maendeleo yenye ufanisi zaidi kuliko uwezeshaji wa wanawake.
Sikia serikali za mitaa kule Temboni. Baada ya kusikia, namshukuru Mungu, nikaamua kuchukua nafasi hii kuja kuonana na dada yetu Naima. Ana imani zile mashine ambazo nitakazopata ambayo mimi nimeandikisha, na imani itanisaidia na itanikwamua katika maisha yangu. Mimi kama mimi nataka kutengeneza juisi ya miwa, popcorn. Kulingana na elimu niliyopata na uhakika kabisa nitaweza na nitajikwamua, yani nitatoboa.
Mkopo ni fursa, lakini mkopo ni tatizo. Mshaelewa? Kwa hiyo lazima ujue ABCD zake. Ujue ABCD zake. Sasa ABCD zake lazima uzijue huku yeye anafanya nini kwa wateja wake wale ambao anawapokea kutoka benki. Na benki nao wanatakaje? Alafu ukiwa kama mfanyabiashara unajitathmini, mimi nafiti wapi? Mimi kikubwa ambacho nataka kukifanya leo hapa na Rita nikikizungumzia vizuri, nataka kutengeneza mifuko ambayo iko sokoni, lakini katika kiwango ambacho sicho kilichopo sasa hivi. Yaani mfuko ukiuona ni kama wa karatasi, lakini haupitishi maji. Lakini elimu hiyo nimeipata hapa. Umeshaelewa? Nimwambia mimi mifuko nataka, lakini sijawahi kuifanya hiyo kazi. Utaleta mifuko, yani utaleta mashine, utaleta na wataalamu utufundishe. Hilo amekuwa yuko tayari. Kwa upande wangu nilifarijika sana. Kwa hiyo la kwanza la mifuko.
Na mtazamaji wa Kidani, ndio tunamaliza hivyo siku ya leo. Umemsikia hapa Anarita Kiluwa akikwambia namna ambavyo mwanamke inabidi uchukue fursa pale ambapo zinakuwa zimetokea, lakini pia yeye mwenyewe nini ambacho anafanya kuwasaidia wanawake, lakini pia wale wanawake ambao mnajiweza katika nafasi mlizonazo, jitokezeni kama ambavyo yeye amejitokeza katika kutusaidia wale wengine ambao hawana, ili waweze kunyanyuka, tuinyanyue Tanzania ya viwanda. Sina la ziada katika siku ya leo. Jina langu ni Sauda Hussein. Mpaka siku nyingine tena, kwa heri kwa sasa.